Uhali gani? Karibu sana katika kipindi chetu pendwa, kipindi cha stori na simulizi. Karibu kijiweni tupige mastori. Langu jina ni Steven Jesaru, ndiye msimuliaji wako na mtunzi wa simulizi hii. Leo tutakwenda kuianza simulizi yetu mpya kabisa ambayo inamuhusu binti Atu, binti ambaye ni msichana wa Kihaya. Ni stori nzuri sana ambayo itakwenda kukujenga kifikra, kisaikolojia, lakini itakuburudisha pia na kukuelimisha zaidi. Lakini ni stori ya mapenzi. Atugonza ni msichana wa Kihaya ambaye alizaliwa kijijini huko Kamachumu mkoani Kagera nchini Tanzania. Atugonza hakubahatika kabisa kupata malezi ya baba na mama yake. Badala yake alifanikiwa kulelewa na bibi yake mzaa mama. Lakini pia ni msichana ambaye amepitia changamoto nyingi sana za kimahusiano na alikataa kabisa kukubali umaskini licha ya kuwa alikosa nguvu au namna ya kuendelea na elimu ya juu. Lakini alisema siwezi kuwa maskini kwa kukosa elimu. Changamoto za Atugonza zilikuwa nyingi sana katika maisha yake. Siku moja Atugonza aliamka asubuhi na mapema sana kama ilivyokuwa kawaida yake. Alichukua ndoo yake na kuianza safari ya kuelekea kisimani. Lengo ilikuwa ni moja tu, kwenda kuchukua maji kwa ajili ya kufanya usafi wa mwili wake pamoja na vyombo pale nyumbani. Hii ilikuwa ni kawaida yake kabla hajaondoka nyumbani. Atugonza alifunga safari mpaka kisimani na alifika akateka maji kutoka katika kisima hicho. Wakati anataka kuondoka, kijana mmoja aliingia pale kisimani naye akiwa ameshikilia ndoo. Atugonza akamuomba, tafadhali naomba unisaidie kunitwisha ndoo ya maji. Kijana yule hakujibu lolote, badala yake alitekeleza kwa vitendo kile alichoombwa. Alimsogelea Atugonza akamsaidia kuinyanyua ile ndoo ya maji akamwekea kichwani. Atugonza alitabasamu na kumwambia asante. Kijana naye akatabasamu, akakiona kitu cha ziada kwa Atugonza tofauti na alivyomuona awali. Kitu gani hicho? Atugonza ni binti ambaye alikuwa amebarikiwa mwanya. Unajua Waswahili wanasema watu wenye mwanya wana pepo yao, eh? Basi Atugonza naye alikuwa amebarikiwa mwanya. Kijana alifanikiwa kuona mwanya ule barabara kabisa. Atugonza aliondoka akiwa amebebea ndoo yake ya maji. Patrick. Safari ya Atugonza ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu kila siku alikuwa akikutana na vikwazo. Tumekutana leo asubuhi mtoni, ukaniomba nikusaidie kukutwisha ndoo ya maji. Atugonza alicheka kwa kukumbuka kitu ambacho kilifanya ule mwenye wake uonekane kwa mara nyingine, na safari hii ulionekana barabara kabisa. Kijana Patrick aliishia kuduaa akimtazama Atugonza. Baada ya kimya cha sekunde chache, kijana Patrick alimuuliza Atugonza, unaelekea wapi? Atugonza akamwambia, nimeshafika ninakoelekea. Kijana akashangaa kidogo, akamwambia, mbona nimekuona ukiwa kwenye mwendo? Akasema, ndiyo, niko ofisini. Kijana alitazama beseni lile lililokuwa na machungwa, alielewa Atugonza anamaanisha nini, ni mfanyabiashara wa matunda. Akamwambia, basi sawa, hongera yako. Binafsi naitwa Patrick, wewe unaitwa nani? Akamwambia, naitwa Atu. Patrick akamuuliza, Atu unamaanisha nini? Akamwambia, naitwa Atugonza. Sawa, hongera sana kwa jina lako zuri na lenye kuvutia. Atugonza akasema, asante, nawe hongera pia, naomba niwahi maana naendelea kutekeleza majukumu yangu. Patrick alimwambia, asante kwa busara zako na asante kwa muda wako. Atugonza akaondoka. Patrick aliendelea kuiendesha baiskeli yake kuelekea shambani. Ni kweli alikuwa akiiona vyema kabisa njia anayoitumia, lakini ndani ya kichwa chake ilikuwa inatawala sura ya Atugonza, hasa lile tabasamu, tabasamu murwa lililojitokeza kwa mara ya pili Alipokutana naye pale njiani muda mchache uliopita. Safari yake ilimchukua mpaka shambani. Alipofika alikiendea kichaka ambacho amezoea kuficha kitendea kazi chake, jembe. Wale wakulima wenzangu tutakuwa tunaelewa, wakulima wa majembe ya mkono, tunaacha tumeficha majembe shambani. Baadaye kesho kutwa tukirudi tunafukua, tunaendelea na kazi. Hii ilikuwa ni kawaida kwa Patrick, kila anapoondoka lazima aache ameficha jembe lake. Alichukua jembe na kuanza kufanya kazi, lakini alikuwa ni mwenye furaha sana, huku akiendelea kutafakari kuhusu taswira ile aliyoiona kwa Atugonza. Nini kiliendelea? Tukutane katika sehemu ya pili ya simulizi hii. Nimekwambia ni simulizi nzuri sana ambayo itakuvutia na kukujenga. Langu jina ni Steven Jesaru, ndiye mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii nzuri sana.